Wakulima wa bonde la mpunga Cheju wanatakiwa kuzalisha vyakula vingi Zanzibar ili kuepukana na hasara ya uagizaji kutoka nje ya nchi na wageni waingiao Zanzibar wafaidike na vyakula vya nchini. Haya yameelezwa na Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui katika uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika bonde la Cheju B mkoa wa Kusini Unguja. Amesema Wizara ya Afya wanashirikiana na Wizara ya Kilimo kuhusu masuala mazima ya lishe na afya kwa ujumla. Pia amesema Wizara ya Kilimo ina nafasi kubwa katika nchi ambapo wageni wengi wanaokuja nchini watahitaji vyakula vya nchini humo. Hivyo anawataka wakulima hao kuchangamkia fursa ya mradi huo.
Mchango huu jamani ni mchango mkubwa sana kuliko sekta yote kwa Zanzibar. Kwa hivyo kilimo tusikidharau, kilimo still bado ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Napozungumza hayo na kwa taratibu hizo, kwa sababu nataka nitoe pongezi ya kipekee kabisa kabisa kwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zake za dhati na kubwa anazofanya na ambayo matunda yake tunayaona, hususan katika kuendelea katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi ikiwemo sekta ya kilimo. Ndugu viongozi wa wananchi, kwa hiyo serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, katika kueleza changamoto hiyo ya utegemezi wa zao hili kutoka nje, imezalisha mikakati maalum mbalimbali tena uhakika ya kuimarisha uzalishaji wa zao la mpunga Zanzibar. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuimarisha uzalishaji kwa ndani na kupunguza uagiziaji wa vyakula muhimu. Kwa mfano, meli ikichelewa mchele unaharibika nchini, au sio? Palitokea vita na Somali pale, meli zikazuiwa, bidhaa haziji huku. Imetoka COVID-19, bidhaa hazisafirishwi. Lakini kama mpunga tunao ndani, tumelima hapa na mazao mengine katika kilimo zitatustiri. Kwa hivyo hili serikali imeliona, na ndio maana kwa leo hapa pamewekwa investment au uwekezaji mkubwa sana katika bonde hili. Hapa pamewekezwa kwelikweli, sio mchezo. Ukiangalia hapo pametumika milioni 18 dola, hivyo takriban ni bilioni 45 shilingi za Tanzania. Ukizigawa hivyo kwa hekta 301 zilizoko hapa, kila hekta moja imegharimu milioni 15 za Tanzania, na kila hekta moja kuna about eka mbili na nusu. Kwa hivyo kila eka moja imegharimu shilingi milioni 6. Wewe mkulima unapewa hiyo, ukaambiwa eka zako tatu hizo, ujue eka hizo zimegharimu milioni 18, na tayari serikali imeshakupa uchumi mkubwa sana, ni uwekezaji wa milioni 18.
Akitoa maelezo ya kitaaluma kuhusu mradi huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Ali Hamis Juma amesema ni awamu ya pili ya mradi huo kwa lengo la uzalishaji wa mpunga hapa nchini ambapo ulianza Mei 23 na kumalizia Novemba 24.
Pia mheshimiwa, kulikuwa na pesa dola 861 ambazo zenyewe zilikuwa kama ni contingency kwa yale mambo ambayo hatukuwa tumetegemea. Kazi za ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji zimefanywa katika mradi huu kama zifuatazo: kujenga na kuendeleza bonde la Cheju lenye hektari kama nilivyosema 101, kujenga misingi ya umwagiliaji maji ya saruji ambayo ndiyo ina supply maji kunako mabonde yetu, kujenga kilomita 21.3 za misingi ya kutolea maji ambayo yanakuwa ziada kama ambavyo tuliona kunako ziara yetu fupi. Kulikuwa na ujenzi wa kilomita 11.8 wa barabara za shambani ambayo tulitumia na gari kupitia zile, uchimbaji wa visima 8 kwenye sekta hii ya Cheju B na uwekaji wa pampu 14. Ujenzi wa misingi ya ndani ya umwagiliaji maji kwa kiwango cha saruji wenye urefu wa kilomita 47.95 katika bonde yote sita kwa ujumla, ambayo ni kama nilivyosema Cheju A, Kilombero, Kibokwa, Kinyasini, Lemera na Chaani. Ujenzi wa ofisi za wakulima kama ambavyo tumeona mheshimiwa, Wakulima wanahitaji maeneo kufanyia shughuli zao. Mradi huu uliangalia vile vile kujenga ofisi ili waweze kupata nafasi ya kuweka kumbukumbu za document zao na vile vile kukutana kwa ajili ya mikutano ya kawaida ya hizi jumuiya. Vile vile kulikuwa na ujenzi wa uzio katika mabwawa mawili ya Chaani na Kinyasini. Mabwawa haya ni asili, maji yanaingia mle, hawatumii visima, lakini kwa sababu ya usalama mradi huu uliangalia vile vile ujenzi wa uzio ili kuepusha wadudu wanyama wa watu kwa bahati mbaya waweze kuanguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufuatia ujenzi wa miundombinu katika bonde la Cheju B kwa Zanzibar tushafikisha hekta 2300 zenye miundombinu ya kumwagilia maji. Baada ya awamu nne, kulingana na ukubwa wa eneo la ulimaji wa mpunga ambao kwa Zanzibar tuna hekta 8153, ujenzi wa miundombinu hii ni sawasawa na asilimia 23 ya maeneo yote ya umwagiliaji maji kwa Zanzibar.
Akitoa neno la shukrani, mwenyekiti wa kamati ya wakulima wa bonde la Cheju Omar Idi Ame amesema anaishukuru serikali ya awamu ya 8 kwa maendeleo haya na wanaungana mkono na wizara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na kazia tu baadhi ya mambo na Mheshimiwa Waziri anasikia. Kilimo hichi ni cha umwagiliaji maji na kinataka utaalamu mkubwa na shahaba. Alhamdulillah, Wizara ya Kilimo ina wataalamu wengi na tunaungana nao mkono. Sasa tunaomba sana waziri na serikali yetu ya Mapinduzi kuhusu swala la pembejeo. Cheju takriban tushalima yote mbali ya mabonde mengine. Sasa kwa kweli haja ya pembejeo, na tunajua kuna mazungumzo na tunazungumza serikali yetu na wenzetu wala kampuni ya Minjingu, lakini tujitahidi hili jambo likamilike ili tukaanza msimu huu, basi msimu wa masika inshallah mbolea ipatikane bila matatizo. Lakini jingine, Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, Cheju tuna mambo mawili makubwa, tunalima na tunafuga. Narudia, tunalima na tunafuga ng'ombe. Na si wakulima, ng'ombe chakula chake majani, na mpunga ni chakula anachokipenda sana majani haya ng'ombe. Lakini lazima jambo hili lizungumzwe vizuri, kwa sababu Cheju tumeisha, hakuna mahala pa kuchungia, lakini wenzetu na hatuwezi kusema asichunge kwa sababu moja katika mtaji wao. Na kuchunga maana yake, na huu mpunga unakuwa vizuri zaidi kwa kitoweo cha ng'ombe. Yaani atumchinje ng'ombe tupate kitoweo chake, hapo ubwabwa unakuwa vizuri. Hasa ile mbegu anajua sana Mheshimiwa Meza, sisi tunaita bagamoyo. Kupata nyama ng'ombe, alhamdulillah, hapo unaweza ukajisahau. Sasa jengine kupata maziwa na kadhalika, lakini lazima, lakini hili simwachii Mheshimiwa Waziri, kwa sababu waziri sisi ndo anatulea wachungaji na wakulima. Hili tunamwachia Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, ili atukutanishe na wenzetu wakulima na wachungaji, ili tufikie mahala tunachunga vipi na tunalima vipi, ili tusiungana ukaje mtafaruki ambao tukaharibu zote taratibu zote zina ladha hii ambayo tunaisherehekea leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ZECO ni uwezeshaji wetu wakubwa sana na mapatina wakubwa, kwa sababu mheshimiwa, ploti moja hii unaopewa wewe mkulima unaichangia kati ya 30 na 40 kwa kila msimu. Hekta moja kama sikosei ina ploti 10. Kila ploti moja tunaichangia kwa kipindi hicho, kwa idadi hiyo. Sasa pamoja na jitihada za wenzetu wazee, kwa sababu hao ndo masuala yetu, bila wao inakuwa mtihani mkubwa. Sasa pale ilipotokezea kesi ya umeme hakunaweza kuchezea ule, kwa sababu lazima usome, si hivyo mtihani mkubwa. Sasa pale ilipotokea kesi, basi nayo wako karibu sana na sisi ili kuja kutunga mkono.